Unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unajitakasa kwa damu ya Yesu. Leo tunaombea financial breakthrough. Leo lazima tupate mali, lazima tumiliki mali. Utakapokanyaga na wayo ya miguu yako lazima utapamiliki, lazima utapamiliki. Yani lazima umiliki gari, lazima umiliki in Jesus name, na lazima umiliki katika damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje madhabahu yote, tuharibu kafara zao, tuwasambaratishe kwa damu ya mwanakondoo, tuwakamate, tuwafunge wakuu wa anga, tuwakamate, tuwafunge wakuu wa bahari, wakuu wa nchi, tuwakamate, tuwafunge kwa damu ya mwanakondoo, tuvunje silaha zao katika jina la Yesu Kristo, tuharibu anga yao katika jina la Yesu Kristo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Jitakasa, alafu najitakasa, sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Omba msamaha, omba msamaha. Kama una mtoto mtakase pia, mtakase kwa damu ya mwanakondoo. Kama una mume mtakase pia kwa damu ya Yesu. Usije ukakombolewa wewe ukaacha mume wako kwenye kamba za magonjwa. Usije ukakombolewa ukaacha mume wako kwenye kamba za ufukara. Mume wako akaanza kukutegemea wewe, sisemi kutegemea ni vibaya, akaanza kukutegemea kwa sababu yeye bado amefungwa. Unatoka wewe, yeye pia anatoka. Ukitoka wewe pia mtoto wako anatoka. Leo tunatoka wote kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha sasa. Omba msamaha, omba msamaha. Ukiomba msamaha unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unaanza kusema sasa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, na watakasa watu hao kwa damu ya Yesu, na watakasa kwa damu ya mwana-kondoo, natakasa mume wangu, mke wangu na familia yake kwa damu ya mwana-kondoo, na watakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa Jehova, utuoshe kwa hisopo na sitakuwa weupe kama theluji. Tunajitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Jitakasa, jitakasa. Kama uko na mume sema namtakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Kama uko na mtoto sema namtakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvaa mamlaka sasa, anza kuvaa mamlaka. Sema navaa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuikamata zile area sasa, ndio area za kumiliki kwako. Pale ndio mali imeibiwa, pale ndio biashara zimetengenezwa za kichawi. Anza kukamata anga, kamata nchi, kamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Kamata, kamata kwa damu ya Yesu. Biblia inasema chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Ikamate, ikamate sasa, ikamate. Nataka tuvunje kila madhabahu, madhabahu iliyotengenezwa na mababu, madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, madhabahu za waganga, tupasue kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye anga vunja, madhabahu kwenye nchi pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kamata, kamata, zikamate. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili yangu naipasua, naisagasaga, naivunja vipande vipande. Pasuka, pasuka, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya magonjwa, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa madhabahu, anza kuangamiza madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya upande wa mume wako, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya upande ya mke wako, vunja vipande vipande, pasua vipande vipande, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Achilia radi, achilia moto, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja katika jina la Yesu Kristo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Amejikusanya kwa ajili yako leo, vunja madhabahu yao, pasua kwa damu ya mwanakondoo, haribu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa Jehova, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Sisi ni wana wa damu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani ibilisi. Kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, Iliyotengenezwa kwa ajili ya mke wangu na familia yake na yapasua vipande vipande. Madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa na zikamata. Madhabahu kwenye anga na zikamata. Madhabahu kwenye nchi na zikamata. Madhabahu za familia, madhabahu ya mizimu ya ukoo, madhabahu iliyotengenezwa na majeshi ya wafu na zikamata. Pasuka vipande vipande. Madhabahu za ufukara vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na zisaga saga, na ziangamiza, na ziponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila shindana na Bwana atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, na achilia radi, na achilia umeme, na achilia moto, na vunja vunja madhabahu ya ufukara, na pasua pasua madhabahu ya wenye nguvu wa ukoo, na zifyekelea mbali, na zivunjilia mbali, na wakamata na madhabahu yao, vunjika vipande vipande. Madhabahu ya kupata na kupotea, pasuka. Madhabahu ya magonjwa, vunjika. Madhabahu ya kukosa, pasuka vipande vipande. Amenifunga kwa kamba, na vunja madhabahu ya kamba ya magonjwa, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja sasa. Endelea kuvunja, endelea kuvunja kwa damu ya mwanakondoo, endelea kupasua, endelea kuharibu in Jesus name. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema omba nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, nitakupa miisho ya ulimwengu kuwa mali yako kwa damu ya mwanakondoo. Omba kwa jina la Yesu, sema napasua madhabahu ya ukoo, navunja madhabahu ya ufukara, napasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo, naangamiza na isomba na moto iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na isomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana. Vunja, vunja, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Angamiza sasa, vunja hizo ngome kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja vipande vipande madhabahu ya kukosa, madhabahu ya kupata na kupotea, madhabahu ya kutegewa mauti, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua leo. Unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Leo unaweza ufukara, pasua hiyo madhabahu, vunja madhabahu ya familia, vunja madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, vunja, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, zikusanye, zivunje, zikusanye, zipasue, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba anavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, madhabahu ya ufukara, madhabahu Jehova ya mauti, na ikamata na ipasua vipande vipande, na ikusanya kwenye bahari, na ikusanya kwenye nchi. Hiyo madhabahu ya watu ukoo, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya majeshi ya familia, na ikusanya na ipasua vipande vipande, pasuka, pasuka, na achilia moto, na achilia moto wenye akili, na achilia moto pale akapo shetani kwenye madhabahu, na ikamata hiyo madhabahu, fyekelea mbali, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa Jehova, tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Leo nachukua mamlaka tena na haribu madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na fyekelea mbali madhabahu ya familia, pasua vipande vipande madhabahu ya kina baba, madhabahu ya kina mama, na yafyeka na yapasua na yaangamiza, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tujitenge, tujitenge na madhabahu fulani ambao ulishika, ulikamatwa na kuna madhabahu zilikunasa, ulikuwa hujui. Nataka ujitenge na hizo madhabahu. Maybe ulikuwa na boyfriend kitambo, ulikuwa umeenda kufanya kazi mahali fulani, kumbe aliyekuandika ni mchawi. Nataka tujitenge na madhabahu yote ambayo inaenda kinyume na maisha yako, unajitenga. Biblia inasema jitengeni nao, tokeni kati yao, msije mkaangamizwa katika dhambi yao. Huyo ni Moses anaambia Wanaisraeli ajitenge na Kora, ajitenge na Dathan na jitenge na Abiramu. Jitengeni, tokeni kwenye hema zao. Biblia inasema toka kati yao, jitengeni nao, msishike vitu viovu. Nataka tujitenge. Kuna madhabahu ulishikanishwa kitambo ukiwa mtoto, lakini uko hujui. Kuna madhabahu ulishikanisha kwa sababu ulikuwa na boyfriend, girlfriend, ulikuwa na mume, ulikuwa na mke, ukashikanishwa kwenye. Nataka tujitenge sasa, tujitenge nao, jitengeni nao. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Najitenga na madhabahu yote ya kichawi, najitenga na madhabahu niliyojishikanisha nao nikiwa mtoto, najitenga na madhabahu niliyoshika nao nikiwa kazini, najitenga kwa damu ya mwanakondoo, najitenga, nafuta damu yangu kwa damu ya mwanakondoo, nafuta, nafuta, nafuta damu yangu kwenye madhabahu ya giza, najitenga nao, najitenga na madhabahu aliyojishikanisha nayo mama, najitenga na madhabahu aliyojishikanisha nayo baba.
Kwa damu ya mwanakondoo. Maybe baba yako alikuwa na wanawake wengi, akajishikanisha na madhabahu mengi, na Biblia inasema Mungu anapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaochukia. Baba yako alitenda dhambi, alikuwa na wanawake wengi, wewe ukanasa kwenye ile madhabahu. Ama pia wewe ulikuwa na wachumba wengi, ukanasa kwenye madhabahu tofauti tofauti. Tumevunja madhabahu za ukoo, tumevunja madhabahu ambazo sasa zinakuhusu. Nataka unajitenga sasa, nataka kila mmoja ajitenge na madhabahu yoyote ambayo yanakushika kwa ufukara, na madhabahu yoyote ambayo inakunasa kwa ufukara, na madhabahu yote ambayo inakunasa katika shida. Jitenge kwa damu ya mwanakondoo, jitenge, jitenge. Sema najitenga na madhabahu ya giza, najitenga na madhabahu ya kina baba, najitenga na madhabahu aliyojishikanisha na mama, najitenga kwa damu ya mwanakondoo, najitenga, najitenga, najitenga in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, natenga watu hawa na kila madhabahu ya giza, na watenga kwa damu ya mwanakondoo, na watenga kwa damu na madhabahu ya giza na madhabahu ya ufukara, na ipasua nikiwatenga, na watenga kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa Baba, umetuita kwa jina lako, ulioita kwa jina lako, kama Baba wakiomba na kunyenyekea na kutafuta uso wako, Baba utawasamea na kuwaponya na nchi yao kwa damu ya mwanakondoo. Hawa Baba umewaita kwa jina lako, na watenga, na watenga na madhabahu yote ya kuzimu, na watenga, na watenga na madhabahu ya giza, na watenga na madhabahu yote iliyofanyika kuzimu ikawanasa kwenye ufukara, na madhabahu yote iliyofanyika ikawanasa kwenye shida, na madhabahu yote walioshikanisha ikawanasa kwenye mauti, na watenga, na watenga kwa damu ya mwanakondoo. Hawataishi maisha ya mama yao, hawataishi maisha za baba zao, hawataishi maisha za kuzimu, hawataishi maisha ya shida, hawataishi maisha ya magonjwa. Nakataa, nakataa nikiwatenga kwa damu ya mwanakondoo, maana Baba umewaita kwa jina lako kwa damu ya mwanakondoo. Na watenga, na watenga, na watenga in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuharibu kafara za madhabahu. Nataka tuharibu kafara in that order. Tunaharibu kafara. Amechinja ng'ombe, haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Na katika kafara unavunja kafara walitoa kitambo, unavunja kafara ambazo zinafanyika sasa, na unateketeza kafara zile zijazo. Kumbuka, ingawaje tunaenenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejiinua juu ya mawazo ya Bwana, juu ya mawazo ya Mungu. Kuna mtu anakuwazia mabaya, anataka kukujengea madhabahu, anakutangulia akujengea madhabahu. Tunabomoa sasa, tunavunja sasa. Sisi ndio wenye haki, tutarithi nchi na tutaishi huko milele. Sisi ndio wenye haki, tunaomba kwa bidii, tunaomba kwa bidii. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kafara zote zilizotolewa na mababu, kafara zilizotolewa na baba na mama, kafara zinazopanga kutolewa ama kafara wanayokusudia kutoa, tunazikusanya na ziteketeza. Kafara za damu na zivunjilia mbali, na zipasulia mbali, na ziangamiza. Maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu, ama ulimi utakainuka kunihukumu mimi nitaihukumu mkosa. Na pasua kafara na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara iliyotolewa na mababu na ifyekelea mbali, kafara inayotolewa na wachawi na ipasulia mbali, kafara inayotolewa na madevil worshiper na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo damu na inyamazisha, damu inayonena mabaya juu yangu na inyamazisha, damu inayonena mauti juu yangu na inyamazisha. Na haribu kafara unazopanga kutoa na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, unaomba kwa mamlaka, unaomba kama shujaa wa Bwana. Wewe ndio Benaya mwana wa Yehoyada, mtu shujaa aliyeua wakuu wa Moabu wawili, akampiga yule simba aliyejificha kwa shimo siku ya theluji. Unawafyekelea mbali, unaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kafara sasa, vunja vunja vunja, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Pasua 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 vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Leo zinageuka zinakuwa kama makapi, leo zinageuka zinakuwa kama vumbi kwenye nchi, leo zinageuka zinakuwa kama matope kwenye bahari. Anza kuangamiza kafara, anza kufyeka kafara, anza kuziteketeza. Nyamazisha damu ya kafara, nyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa. Sema nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kafara iliyotolewa juu yangu, na haribu kafara iliyotolewa ama kafara inayokusudiwa kutolewa juu yangu ama juu ya mke wangu na familia yake ama juu ya watu wa kafara ya damu, na inyamazisha na ipasua vipande vipande. Ule wachawi aliyetangulia kutoa kafara na mkamata kwenye mingoro na mfyeka na vunja kafara za ugonjwa.
Navunja kafara za ufukara, napasua, naangamiza, naharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Nazima moto wa madhabahu, nazima moto wa magonjwa, nazima kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo damu inayonena mabaya juu ya watu hawa na inyamazisha. Hiyo damu inayonena ufukara juu na inyamazisha. Hiyo damu inayonena umaskini juu ya watu hawa na inyamazisha kwa damu ya mwana-kondoo. Kila roho itokaye kuzimu na ifyekelea mbali, na ipasua pasua vipande vipande, na vaa mamlaka. Ametangulia kuweka madhabahu ya giza, ametangulia kutoa kafara zake na mkamata, maana imeandikwa, utaharibu akili zenye akili, utavunja hekima zenye hekima, na wakamata, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na vunja hiyo kafara iliyotolewa, na pasua hiyo kafara inayopanga kutolewa, na iangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Na achilia moto, na achilia radi, na achilia umeme. Haribu sasa, anza kuvunja kafara, haribu kwa damu ya mwana-kondoo, vunja, teketeza kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 haribu kwa damu ya mwana-kondoo. Amemeza mali leo ataitapika, amemeza biashara leo atatapika. Hazina za gizani tunapata ni leo, ni leo, ni leo, ni leo na sasa hivi. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Tumechoka kufanya kazi ya kuchosha. Anza kuharibu kafara, vunja, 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 teketeza kafara zilizotolewa na mababu, zinazopangwa kutolewa na zile zinazokusudiwa kutolewa. Haribu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, vunja, teketeza, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo. Mwombezi anaomba, we ni mwombezi anaomba. Mungu anasema ukiomba chochote kwa jina langu nami nitakupea. Kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, waponde kwa fimbo ya shaba, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya damu, pasuka vipande vipande. Kafara ya damu ya binadamu, pasuka vipande vipande. Kafara ya damu ya paka, vunjika vipande vipande. Kafara iliyotolewa na hiyo damu inayonena mabaya juu yangu na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, maana damu ya Yesu inanena mambo mema juu yangu, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu. Destroy by the blood of Jesus, take authority by the blood of Jesus. Vunjika, vunjika, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kafara zote na vunja, bomoa kwa damu ya mwanakondoo, angusha kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa fanya neno nalo litaangushwa, weka mikakati nayo haitofaulu. Yoyote aliyetoa kafara juu yangu, yoyote aliyetoa kafara juu ya mke wangu na familia yake, yoyote aliyetoa kafara juu ya watu hao, aliyetoa kafara juu ya Ann, aliyetoa kafara juu ya Imelda, aliyetoa kafara juu ya watu hawa, na zikamata hizo kafara za magonjwa, na zikamata hizo kafara za wachawi, na zikamata hizo kafara za mababu, na zikusanya kwenye bahari, na zikusanya kwenye nchi, na zikusanya kwenye anga, na zipasua, na ziangamiza, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa hawataishi maisha ya baba zao, watu hawa hawataishi maisha za nyanya zao, watu hawa hawataishi matendo mabaya yaliyofanyika na mababu. Na fyekelea mbali kafara iliyotolewa na wazee wa kale, na pasua kafara za maansesa, na ziangamiza, na zile kafara zinazopangwa kutolewa na zifyekelea mbali, na zivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa nguvu ya jina la Yesu, na zisambaratisha kafara za magonjwa, kafara za ufukara, na zisambaa, na zisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ni washindi zaidi ya washindi. Vunjika, vunjika, pasua, pasua sasa, endelea kupasua kafara, endelea kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwakamate wachawi, waganga na majeshi ya pepo wabaya, tukamate na wale watu waliokufa kitambo. Kuna wazee walikufa, kuna wale wazee wa familia, hao ndio vitu wa familia. Nataka tuwakamate, tuwafunge wale waganga na wachawi na wakala wote wa kuzimu. Amefanya hasira juu yako leo, atataharika na kuaibika, na yoyote anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Nataka tuwafunge wafalme wao, tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, yule aliye na ufunguo wa Daudi yuaja upesi. Chochote atakachofungua hakuna atakayefunga, na chochote atakayefunga hakuna atakayefungua. Sasa ni wewe, sasa uko na ufunguo ya mauti, uko na ufunguo ya ufalme. Tazama, wewe ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia. Kuna malango ya magonjwa, kuna malango ya ufukara, kuna malango ya umaskini. Na sasa tuwafunge, sasa tuwafunge wachawi, tuwafunge. Ukiwafunga Vunja, unawapasua, unawaharibu, unawaponda ponda. Biblia inasema wakuliwa ataliwa, aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuwinda naye atawindwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo anza kuwafunga in the name of Jesus. Kwa damu ya mwanakondoo sema nawafunga waganga, nawafunga mapepo, nazifunga majini, nazifunga wazee wakale waliokufa kwenye dhambi, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wananiwinda nawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Waganga waliojipanga juu yangu, madevil worshiper waliojipanga juu yangu ili kuniibia nyota, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Wafunge, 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 usiogope, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, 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 wafunge. Jehu alivunja ngome, Jehu akavunja madhabahu, Jehu akawakusanya wale wote walioshiriki kwenye madhabahu ya Baali, akawakusanya makuhani, akawachinjilia mbali. Na sisi pia tunawakusanya kwenye anga, sema nawakusanya kwenye anga, nawakusanya kwenye bahari, nawakusanya kwenye nchi, nawafunga, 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 nawafunga matita matita, nawafunga, nawafunga. Wanawinda maisha yako funga, wanawinda biashara yako funga, aliyekufunga pia wewe mfunge kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema wakuliwa lazima ataliwa leo. Bwana atamkemea yule adui alaye amekuja kula biashara, funga yeye kwa damu ya mwanakondoo. Kwa nini alipeleka jina lako kuzimu? Funga tajiri mchawi, funga huyo kuhani mchawi, funga pasta mganga, funga pasta mwenye pepo la utambuzi, funga mizimu, funga, funga kwa damu ya mwanakondoo. Sema nawafunga matita matita, nawafunga, nawafunga, ni bunch after bunch after bunch, unawafunga, unawakusanya, unawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukiwafunga unawaponda, unawasega, unawasagasaga, unawatafuna kwa meno ya shaba, unawakanyaga kwa kwato za shaba, unawapondelea mbali, maana uko na nguvu kama za nyati, uko na nguvu kama za nyati, uko na ukali kama wa simba jike. Unawapondelea mbali, unawavunjilia mbali, unawapasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ukoo wa upande wa baba wafunge, ukoo wa upande wa mama wafunge, ukoo wa upande wa bwanako wafunge, walete chini ya uongozi wa Kristo. Unawapondelea pale, unawavunjilia mbali, alafu unawashusha pande za mwisho za kuzimu, unawashusha pande za mwisho za kuzimu. Hapo ni wakati ushamtoa pua, hapo ushamkata mguu, ushakata maini yake, ushampasua pasua, ashapasuka matumbo, ashavunjika vunjika, unampondelea mbali, vunjilia mbali, unamshusha pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, maana vita zetu ni za rohoni. Nazama kwenye ulimwengu roho, na kamata wachawi na waganga, na kamata waliofanya hasira juu yangu, na wakamata mapasta wote wa giza, na wakamata anayeniandama maisha yangu, na mkamata anayeandama mke wangu na familia yake, na wakamata wakuu wa giza, na wakamata majeshi ya pepo baya, na wakamata majeshi ya wafu anayeandama maisha ya watu na wakamata anayeandama maisha ya Collins, anayeandama maisha ya Lisa, na wakamata na wafunga matita matita, na mtuma malaika awakusanye, awafunge, awafunge, awafunge matita matita. Mchawi wa ukoo funga, kiti cha enzi cha giza funga kwa damu ya mwanakondoo. Huyo tajiri aliyeiba nyota yako mkamate, funga, funga matita matita. Sema na wakusanya, na wakusanya, na wafunga, na wafunga, na wafunga, maana chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Anza kuwafunga sasa, wafunge matita matita kwa damu ya Yesu unakuwa tayari sasa. Sema naachilia moto iwasage, iwaponde na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua na wafyekelea mbali na wapondelea mbali na wasaga. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Imeandikwa, nitawakanyaga waovu nao watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yangu. Anza kuwakanyaga, anza kuwaponda ponda. Sema nageuka na kuwa shujaa wa Bwana, nageuka na kuwa masihi wa Bwana, nageuka na kuwa moto wa damu ya mwanakondoo, na wateketeza na waponda na wasagasaga na wageuza wanakuwa kinyesi kwenye uso ya nchi kwa damu ya mwanakondoo, na wasagalia na wasagilia mbali na wapasulia mbali na wapondelea mbali. Vunjika kwa damu ya mwanakondoo, pasuka na wafyeka na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema vaa chepeo la wokovu, toa upanga wa rohoni, toa upanga sasa, sema na wafyeka na upanga wa damu ya mwanakondoo. Je, hamjui neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili? Je, hamjui neno la Mungu ni moto ulao? Achilia moto ulao, achilia radi, achilia umeme, wapasue kwa damu wachawi, waganga, washirikina, wasoma nyota, wasihiri, vunja vipande vipande. Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akeshe. Yule mchawi umemkamata, umemfunga, ponda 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 kwa damu ya mwanakondoo, kifo na kimpate ghafla in Jesus name. Kwa Kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, nava mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, na kusanya wachawi waliojipanga kushindana na mimi, na kusanya wachawi waliojipanga ili kuleta maafa juu yao, wote walio na mwili na wote wasio na mwili, na wakusanya waliojipanga kuzimu, na wakusanya na wafunga na wafunga na waponda kwa damu ya Mwana-Kondoo, na achilia moto, na achilia radi, na achilia umeme, iwasagilie mbali, iwapasulie mbali, pasuka vipande vipande, na toa upanga rohoni, na wafyeka na wafyeka waganga, wachawi, waganga waliojikusanya juu ya watu wao, na wapasua na wafyekelea mbali. Imeandikwa, yoyote aliyejikusanya kwa ajili yangu ataanguka kwa ajili yangu, atakuja kwa njia moja naye atakimbia kwa njia saba. Na wakamata na wapasua na wafyeka. Wamejikusanya kwa ajili yangu leo wanaanguka, wamejikweza kwa ajili yangu leo na wadondosha, na wafyekelea mbali na wapasulia mbali. Aliyejikusanya kwa ajili yangu ama juu ya mke wangu na familia yake, namkamata kwenye anga, namkamata kwenye nchi, namkamata kwenye bahari, namfyeka namfyeka. Anza kuwafyeka sasa, endelea kuwafyeka, endelea kuwaponda, endelea kuwavunja vipande vipande. Sema na kuvunja vipande vipande na kupasua. Ewe mchawi ulioroga mtoto wangu, pasuka vipande vipande. Ewe mchawi uliofunga njia zangu, pasuka vipande vipande. Ewe mchawi unaleta ufukara juu yangu, vunjika vipande vipande. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema umetubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zetu ziko, umeshuka mbinguni na baraka zako, lakini yupo adui azuiaye. Yule sasa unamkamata, yule adui mchawi unamkamata, unamfyeka. Yule adui aliyekuja kula mali unamkamata, unamfyeka. Yule adui aliyekuja kuiba uzazi unamkamata, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo tunapiga kwa ujasiri, tunapiga kwa hasira, tunapiga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wapige leo, wapasue leo, wavunje vipande vipande, pasua pasua, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo, haribu kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja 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 kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wakuu wa giza na wakamata na wafunga, wafalme wa giza na wakamata na wafunga, majeshi ya pepo wabaya na wakamata na wafunga kwa damu ya Mwana-Kondoo, na waponda na wasaga saga waliojipanga kwa ajili yangu, waliojipanga juu ya Jack, waliojipanga juu ya toa, na wakamata na wasaga na wasaga na wapasua na waangamiza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na achilia upanga wa damu ya Mwana-Kondoo, nazungusha upanga wa damu ya Yesu, fyeka fyeka adui aliyekuja kula mali na kufyekelea mbali. Mama mchawi, pasuka vipande vipande. Dada mganga, pasuka vipande vipande. Aliyeniendea kwa mganga, vunjika vunjika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Thou shall not suffer to let a witch live. Mkamate, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Amechimba shimo, ataanguka kwenye shimo alilochimba, lakini kwa sasa na wapasua na wafyekelea mbali. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Ameleta magonjwa atakufa kwa magonjwa. Ameleta ufukara utamnasa yeye kwa damu ya Mwana-Kondoo, lakini wewe utastawi kama mtende wa Lebanoni kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja sasa, pasua pasua, angamiza kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Injia tunaomba kwa mamlaka, usiogope jeshi inapojipanga kupigana na wewe, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Umekweza juu ya uchawi, umekweza. Wewe ndio masio Bwana, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga mafalme, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi. Leo tunabomoa farasi, tunapiga mpanda farasi, tunapiga magari yake ya kurogea, tunamfyekelea mbali, tunapiga silaha zake za magonjwa. Hakuna mtu awezaye kuenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Ndipo ukimfunga utateka nyara zile silaha zake. Silaha za magonjwa tunazikamata, fyeka. Silaha za ufukara tunazikamata, pasua vipande vipande, vunjika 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 kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. No weapon formed against you shall ever prosper. Kwa damu ya Mwanakondoo, haribu kwa damu ya Mwanakondoo. Silaha za magonjwa vunja vipande vipande. Silaha za umaskini sema na vunja. Silaha za magonjwa nazipasua pasua. Silaha za kupata na kupotea nazifyekelea mbali. Silaha za ufukara naziangamiza, nazipasua. Haribu sasa silaha za magonjwa, vunjika kwa damu ya Yesu, in Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje mikataba. Kuna maneno yalisemwa, kuna babu Wewe ulikuwa ujui, ukapeleka mtoto wako upande wa kina baba nyanya akamtemea mate, akasema ndo, akamtamkia vitu fulani, akaongea na mizimu, akasema enyi mizimu, enyi wafu, msisumbue mtoto huyu. Kumbe amekabidhiwa. Nataka tuvunje mikataba ya kuzimu, tuharibu kila mikataba. Shida zako zilianzia pale kwenye mikataba. Walitoa kafara, walipotoa kafara wakaita majini, wakaita mapepo, akaita wale mababu wa kitambo, wakanywa damu. Sasa akawatuma akuja kuingia kama magonjwa, akawatuma akuja. Sasa nataka tupasue, sasa nataka tuharibu kila mikataba iliyofanywa. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Mikataba yote iliyofanywa juu yangu kuzimu naipasua, naiangamiza. Mikataba ya ufukara, mikataba ya kutolewa, mikataba ya umaskini, mikataba ya magonjwa, mikataba ya mababu, mikataba ya wachawi, mikataba yote naikusanya, naipasua vipande vipande, navunja kila mikataba ya damu, napasua kila mikataba, all covenant of destruction, all covenant zilizofanywa kuzimu na ziharibu by the blood of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua mikataba. Tuko karibu kudai vitu zetu, tuko karibu kudai vitu zetu. Hazina za gizani tutaziita sasa, lakini lazima tuvunje kila mikataba. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua mikataba. Ameleta mikataba usiolewe, ameongea mikataba wewe usipate watoto, ameleta mikataba ufe maskini, ameleta mikataba upatwe na magonjwa, utumie pesa mingi, utumie pesa yote uliyosave kwenye bank, ufanye kazi ya kuchosha usiku mzima. Lakini leo tunakataa, ila kwa neno lake sasa, kwa neno lake tunavunja mikataba, ila kwa neno lake sasa tunaharibu all covenants, all agreements zilifanywa kuzimu, tunazipasua, tunaziangamiza, tunaziteketeza, tunazipasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Leo tunataka tuachilie uhuru, lakini kabla tujaachilie uhuru lazima tupasue mikataba. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyofanywa kwenye mashimo ya kiganga, mikataba yote iliyofanywa kwenye vilinge ya wachawi, mikataba yote iliyofanywa na waganga wanaonisumbua mimi, wanaosumbua mke wangu na familia yake, mikataba iliyofanywa kwa ajili ya Helen, mikataba iliyofanywa kwa ajili ya Jack, mikataba iliyofanywa kwa ajili ya Maya, mikataba yote iliyofanywa kwa ajili ya watu hawa na zikusanya mikataba ya magonjwa, mikataba kwenye anga, mikataba kwenye mapori, mikataba kwenye mapango, mikataba chini ya maji, mikataba kwenye mashimo ya choo, mikataba kwenye makaburi, na ikamata mikataba asiyole, na ivunja vipande vipande, mikataba ya majeshi ya wafu na ikamata, mikataba ya wazee wa zamani na ikamata, mikataba ya mapepo, mikataba ya wafalme wa giza na zikamata, na vunja kila mikataba ya mauti, na vunja kila mikataba ya magonjwa, na pasua, na pasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika, pasuka mikataba iliyotengenezwa juu ya watu hawa, mikataba ya kuiba nyota, mikataba ya kuiba uzazi, mikataba ya kuiba akili, mikataba ya vifungo na zikamata, pasuka, pasuka vipande vipande, vunjika hiyo mikataba ya kuziba, na achilia radi, na achilia moto, nazungusha upanga wa damu ya mwanakondoo kwa pande zote za dunia, nazungusha, itembee ukoo baada ya ukoo, itembee familia baada ya familia, navunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, mikataba iliyoshika hazina yake, mikataba iliyoshika mali yake, mikataba iliyofanywa na nyanya kuzimu, mikataba iliyofanywa na mizimu, na ikamata, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Endelea kuvunja mikataba. Nataka sasa useme tu, navunja kila mikataba iliyofanywa juu yangu, mikataba juu ya wazazi, mikataba ya wababa, mikataba ya wazee, navunja, navunja, naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ni wewe unaharibu, ni wewe unaachilia moto, ni wewe unaachilia radi, ni wewe sasa, ni wewe unavunja mikataba. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunjika, vunjika, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Lakini sasa nataka sasa tuingie kwenye kitengo chingine sasa, tuingie kwenye kitengo chingine. Hiki kitengo sasa ni cha vita, cha kudai vitu zetu. Wamezoea kusema baba naomba, baba, baba, baba nimeteseka, baba, oh baba, oh, Leo tunataka nyota zetu. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake. Sasa nataka tuzame kwenye tumbo la kuzimu, tuchukue nyota, tuchukue hazina. The Bible says nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Zile mali ndo amemeza, ataachia, ataachia, ataachia kwa damu ya mwanakondoo.
Na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuzame kwenye ulimwengu wa roho. Unalituma neno sasa, ama unaenda mwenyewe ama unamtuma malaika. Ukihisi unaogopa ogopa, sema nalituma neno, ilete nyota yangu, achia nyota kwa damu ya mwanakondoo, achia biashara yangu, achia ndoa yangu, nazama kwenye ulimwengu wa roho. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka. Kuna wenye mamlaka ameshika nyota yako. Ulishuka kutoka mbinguni na nyota yako, ulishuka na utajiri wako, ulishuka na nguvu zako, lakini akakuiba ule mkuu wa ulimwengu akakupofusha. Wachawi akakunasa, anatumia nyota yako. Leo umenaswa kwenye ufukara, unashangaa biashara unafungua inakufa, unashangaa unanunua gari lapata ajali, unashangaa unaolewa na mume mlevi, unashangaa unacheleweshwa kwenye maisha. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Navaa mamlaka, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Nadai nyota yangu, nyota iliyonasa kwenye masanduku za giza, naidai nyota iliyonasa kwenye tumbo la kuzimu. Nazama, nachukua nyota yangu. Imeandikwa, nimepatiwa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Nasema achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Nadai, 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 nadai. Mimi ndio mmiliki halisi wa mali iliyofichwa mahali pasiri. Mimi ndio mmiliki halisi wa nyota yangu. Ewe mchawi, hautatumia nyota yangu. Ewe mchawi, hautatumia matumbo yangu. Ewe mchawi, hautatumia akili yangu. Nakataa, nakataa, nakataa. Nasema achia, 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 achia uzazi wangu, achia biashara yangu, achia nyota yangu, achia, achia kwa damu mwanako. Anza kuamuru achie. Zama kwenye ulimwengu wa roho, sema na kuapisha kwa damu mwanakondoo, achia biashara yangu, na kuapisha kwa damu mwanakondoo, nadai nyota yangu, nyota ya uzazi njoo, nyota ya akili njoo, achia, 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 achia kwa damu mwanakondoo. Leo tunataka sema nataka, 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 nataka nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Bartimayo alisema nataka kuona tena, na sisi leo nasema nataka nyota yangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 achia in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, amemeza mali, atatapika tena kutoka tumboni mwake, atayatapika, Bwana atayatoa. Leo nazama kwenye ulimwengu wa roho, mimi kama shujaa wa Bwana nazama kwenye ulimwengu wa roho, mimi kama mtawala halisi nazama kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote awaye aliye na mwili ama asiye na mwili, yoyote mchawi, mganga, msoma nyota ama devil worshiper anayetumia nyota yangu kwenye sheria, kwenye kazi za kuzimu, na mpasua na mwampisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota yangu leo, achia, achia nyota mke wangu na familia yake, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota watoa na kufyekelea mbali. Ewe mizimu, achia nyota, ewe kuzimu, achia, achia. Nazama kwenye ulimwengu wa roho, nazama kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, nazama kwenye manyumba ya kuzimu na kusanya hazina zote za gizani, maana sisi ndio watawala halisi. Nazama kwenye ulimwengu wa roho, aliyeiba mali na kutapisha, aliyeiba kazi na kutapisha. Ewe msoma nyota, pasuka vipande vipande. Ewe mchawi, vunjika vipande vipande. Achia nyota leo, achia mikono, achia akili kwa damu ya mwanakondoo. Na kata kamba za akili, na kata kamba za nafsi, na kata vifungo vya nafsi, na zikata na zipasua. Achia, achia, achia na kushambulia kwa damu ya mwanakondoo, na kushambulia leo, na kuaibisha na kutayarisha aliyekuja kuiba nyota, na kuaibisha na kutayarisha. Achia, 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 achia nyota zao, enyi wachawi, mizimu ya ukoo, achia, achia. Nazama kwenye matumbo ya kuzimu, nazama kwenye moyo wa kuzimu, nazama, nafyeka, nafyeka, na haribu wale walinzi waliolinda nyota yangu, na wapasua wale walinzi wanaozuia watu wasitoke, na wapasua, maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna okoaye, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Leo Baba, kama kuhani wa Bwana uliyenileta ili kubomoa, kuteketeza na kuvunja, leo navaa mamlaka, navaa mamlaka kama kuhani wa Bwana, nazama kuzimu A, kuzimu B, nazama na kusanya hazina zote za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, maana imeandikwa umetupatia maisha ulimwengu kuwa urithi wangu. Na pasua anayezuia, aliyechukua nyota pasuka vipande vipande, aliyechukua biashara vunjika vipande. Achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuambia nataka nyota yangu, ewe mmiliki wa nyota yangu pasuka, achia. Ewe mmiliki wa biashara yangu pasuka, achia. Ewe mmiliki uliyekuja kuiba shamba pasuka, achia. Ewe mmiliki wa kuzimu, wakuu wa giza, majeshi ya pepo baya, na wafyeka, na wafyeka, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo.
Achia maisha yangu in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Kama una kifungu unasema Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yangu, nataka uhuru wa Bwana. Achia akili yangu, nataka uhuru wa Bwana. Achia ndoa yangu, nataka nyota yangu, nataka, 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 nataka utajiri leo, nataka leo na sasa hivi, leo na sasa hivi, kama vile Abrahamu alivyokuwa tajiri wa mali, nami ni tajiri wa mali kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Anayeshika milki zangu, pasuka vipande vipande. Anayeshika mikono yangu, pasuka vipande vipande. Anayeshika uzazi wangu, pasuka vipande. Wachawi na waganga, vunjika, vunjika, vunjika kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Vunjika kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunjika kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana bado si feel kama watu wamerudisha vitu zao. Nahisi kuna watu wanaogopa kwenda kwenye tumbo la kuzimu. Nahisi kuna watu wanaogopa kupasua matumbo ya kuzimu. Leo lazima pasuke, lazima lipasuke, liachie mali, lazima lipasuke, liachie biashara, lazima lipasuke, liachie utajiri, lazima lipasuke. Leo tunapasua kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanakula mapanga, leo wanakula visu, watatapika leo, wataachia, wataachia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliye na hofu ya kuchukua mali yake na iendea sasa, na iendea. Yoyote Baba ambaye anaogopa kuomba kwenda kuzimu, yoyote anayeogopa kuvamia usiku, naendea nyota yake leo. Tunatoka wote, tunatoka wote kama wana wa Mungu, tunatoka wote kama Wamisri walivyotoka Babeli, tunatoka kwenye vifungo, tunatoka, maana imeandikwa, Israeli mwana wangu ni uzao wangu wa kwanza, mwache aende akaabudu akaniabudu Baba kwa damu ya mwanakondoo. Nami natoka na watu hawa, natoka, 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 natoka na nyota yao, natoka na akili yao, natoka na vitu vyao, natoka na baraka zao, natoka ewe kuzimu na kufyekelea mbali mauti na kupasua pasua, maana niko na ufunguo za ufalme kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mmiliki halisi na watu hawa ni wamiliki halisi, na wageuza wanakuwa miale moto, na wateketeza wachawi, na wateketeza wasoma nyota, nateketeza majeshi ya pepo baya, na wafyeka. Achia, achia, achia! Inukeni enyi malango ya milele, inukeni enyi malango ya kuzimu, na pasua, na fyeka, na angamiza. Achia, achia nyota leo, kila mmoja anarudishiwa nyota. Sema njoo, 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 nyota njoo, akili njoo, nyota njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, njoo, njoo, njoo. Akizuia fyeka, akizuia leo tunapiga kwa hasira ya Bwana. Ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wanakutesa. Mungu akamwambia Mose, enda ukalipize kisasi juu ya Waamaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Kuna watu wamefungwa, sema achia, njoo, achia, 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 achia mikono yangu, achia uzazi wangu, achia, njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nyota njoo, nyota njoo, njoo, kila moja mara saba, sema nyota njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kila moja mara saba tena, njoo kwa jina la Yesu, nyota njoo kwa jina la Yesu, nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Kuna watu sasa wamekumiliki kwenye mingoro, wanajiita spiritual spouse, wamejivisha taji, lakini Mungu anasema haya maovu mawili yatampata ghafla, yani kifo kitampata na uchungu itampata. Mchawi atafiwa na wanawe, naye ataachwa mjane, na kifo kitampata ghafla. Nataka tuwakamate sasa wale, tuvunje ndoa za kishetani. Zile ndoa ndo zinazuia usimiliki gari, zile ndoa ndo zinazuia ukue kwenye umaskini. Anatumia nyota yako sababu gani? Anakumiliki kwenye mingoro, ndo mwanamume wako sasa. Ndo maana unalala usiku unaota unalishwa chakula za kishetani. Nataka tuvunje ndoa zote za kishetani. Kila siku wana make sure wanavunja ndoa, wana tabia, navunja ndoa. Kwa damu Wanjiku naona amekasirika. Navunja ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya kishetani, napasua, navunja pete zao kwa damu ya mwanakondoo, naharibu, naharibu mikataba uliofanya juu yangu ya kuolewa kuzimu, navunja, nateketeza, napasua, vunja ndoa za kishetani, haribu ndoa za giza, pasua, pasua, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope, vunja, haribu kwa damu ya Yesu. Nataka uvunje, alafu mimi nitapigilia msumari hapo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa, mipaka yote ya kishetani, vunja, vunja, vunja. Aliyekuja kufanyisha mapenzi usiku, pasua, vunja na pete zake za kishetani, vunja na wasaidizi wake, pasua, pasua malaika wote wa giza, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Alikuja kufungisha ndoa, aibe nyota, pasua, pasua kwa damu ya Yesu, vunjilia mbali, pasulia mbali, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka na haribu kila ndoa ya kishetani iliyofungishwa juu yangu, na fyekelea mbali kila ndoa ya giza iliyofungishwa mke wangu na familia yake, na haribu majeshi ya pepo baya na yafyekelea mbali. Anayekusudia kuwafungisha watu wa ndoa, na mkamata na mdondosha na mfyekelea mbali. Wachawi na waganga waliopeleka majina yao kuzimu akawafungisha ndoa, na pasua leo na angamiza. Imeandikwa, atafiwa na wanao huyo mchawi, atakuwa mjane naye kifo kitampata ghafla. Na washusha majeshi waliokuja kufungisha watu wa ndoa, na yashusha kuzimu ya ngali hai, na yapasua na yafyeka pete za uchumba na zifyekelea mbali, pete za uchumba tena na zisaga na zisagasaga kwa meno ya shaba, na ipasua hizo makaratasi zao za uchumba na ziteketeza. Hao watoto wa giza na wafyekelea mbali. Alitumia uzazi kuzalisha utajiri, alitumia mkono yake kuzalisha pesa. Leo namkamata na vunja kila mikataba iliyofanywa ya ndoa, na pasua leo, na pasua hizo mikufu za giza, na zifyeka pete za kichawi, na ziangamiza all spiritual spouse, na washusha pande za mwisho za kuzimu, na wapasua na wafyekelea mbali, na waangamiza in Jesus name, na uwezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Pasua kwa damu ya Yesu, vunja vipande vipande, haribu kwa damu ya Yesu, endelea kuharibu, endelea kuharibu kwa damu ya Yesu, endelea kuvunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 usiogope, pasua kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, vunja, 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 haribu kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, endelea kuvunja ndoa za kisha, vunja, vunja. Anakuzalisha watoto wa kishetani, usiku unalala, unaota unalishwa. Nataka sasa tuharibu chakula zote waliokulisha. Kuna manyoka zimeingia ndani, kuna mizimu wamekuingia. Nataka tuzinyofoe sasa, tunazinyofoa, tunazitupilia mbali. Roho za ufukara tunazinyofoa, zilizo nje na zilizo ndani tunazinyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kila pando ambalo hujalipanda Bwana, ambao umeniingizia ndani, ama kila pando la kishetani, ama kila roho itokaye kuzimu inayofanya kazi nje, na inyofoa na iteketeza na iponda na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, ukiangamiza, pasua kila roho, kila pando la magonjwa, kila pando la umaskini, pasua, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Vunja, usiogope, pasua, usiogope, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, vunja, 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 teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa za kisha vunja, vunja. Nataka sasa tunyofoe hizo roho, tuziangamize, tuzipasulie mbali kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ya umaskini pasua, kila roho itokaye kuzimu vunja. Sema na inyofoa, na inyofoa, na itupilia mbali kwa damu ya mwanakondoo, na isagilia mbali kila pando. Shetani anafanya kazi ndani, naye anafanya kazi nje. Ndipo nikamwona Yoshua mtumishi wa Bwana amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia tayari kushindana naye. Anaweza kuwa umaskini wako unaletewa nje. Nataka tupige wa nje na tupige wa ndani, tuvunje wa nje na tuvunje wa ndani. In Jesus name. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila pando ambalo hujalipanda Bwana, kila roho itakayo kuzimu iliyo ndani na iliyo nje, iliyoletwa kuleta mauti, iliyoletwa kuleta ufukara, na ifyekelea mbali, na ipasulia mbali, na inyofoa, na itupa pande za mwisho za kuzimu. Vunjika kwa damu ya Yesu, pasuka, angamia kwa damu ya mwana-kondoo, pasuka vipande vipande, fyeka kwa damu ya Yesu, vunja na teketeza kila roho iliyotolewa kuzimu, roho ya magonjwa, vunjika vipande vipande, roho ya kushindwa, pasuka vipande vipande, roho itokayo kuzimu, kila pando ambalo hajalipanda Bwana naliteketeza, naliteketeza, pando la magonjwa, pando la ufukara, vunjika vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo.
In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo. Kila roho inayofanya kazi ndani ya watu hawa, kila roho ya mauti, kila roho ya ufukara inayofanya kazi nje, inayofanya kazi ndani, na inyofoa. Imeandikwa, kila pando lisilo na matunda litakatwa, maana shoka liko tayari. Na kata hayo mapando ya ufukara na yapasua vipande vipande, hayo mapando yaliyopandwa nje na yafyekelea mbali, na yapasulia mbali mapando yaliyotumwa na wachawi, na yanyofoa, na yanyofoa, na yateketeza, na yafyeka na moto lao. Neno la Bwana li hai, ni likali. Neno la Bwana li hai, lina nguvu, ni likali kuliko panga ukatao kuwili. Natoa upanga ukatao kuwili, nakata hayo mapando ya magonjwa, nakata hayo mapando ya ufukara, na yang'oa na yafyekelea mbali, mapando ndani, mapando nje, vunjika vipande vipande, mafundo ya kishetani pasuka, vunjika, mafundo ya uchawi, mafundo ya ufukara, na yafuata kwenye bahari, na yafuata kwenye nchi, na yakamata kwenye anga, na yasaga, na yapasua, na yafyekelea mbali, vipande vipande, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja hayo mapando, mapando ya ufukara vunja kwa damu ya mwanakondoo, mapando ya ufukara vunja tena, teketeza kwa damu ya Yesu, vunja. Amekuja kwa njia moja, zitakimbia kwa njia saba. Ile njia aliyokuja nayo mjini ndiyo njia atakaye nayo rudi kwa damu ya mwanakondoo. Leo atakuwa kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza kwa damu ya mwanakondoo, ataaibika na kutayarika. Sio wewe, sio wewe. Leo hautaishi maisha ya ufukara, nakataa, nakataa, hautaishi maisha ya giza, nakataa, nakataa, hautaishi maisha ya umaskini, nakataa, nakataa, hautaishi maisha ya kupata na kupotea, nakataa, nakataa, maana wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Kwa damu ya mwanakondoo navunja kila ngome ya giza, napasua mikono milegevu ya wachawi, naifyeka, nang'oa kila pando la magonjwa, nang'oa kila pando ya ufukara, nafyeka, ng'oka kwa damu ya mwanakondoo hayo mapando ya magonjwa na yanyofoa. Shetani anayefanya kazi nje namfyeka. Imeandikwa, mkaribieni Bwana, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa damu ya mwanakondoo tunakukimbia na magonjwa yako, tunakukimbia na ufukara wako, wachawi na waganga na wakala wa kuzimu wanayotupa maroho na wakamata na wafyekelea mbali na wavunjilia mbali. Pasuka, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Nataka tujenge madhabahu ya Bwana, nataka tujenge madhabahu ya Yesu, nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na magonjwa yao kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga. Naona Solomon ameanza kujenga. Sema, najenga madhabahu ya damu ya Yesu, najenga madhabahu kwenye maisha yangu, najenga madhabahu kwenye ndoa yangu, kwenye utajiri wangu, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga, alafu ukijenga sema naamuru katika jina la Yesu Kristo, nyota yangu ing'ae, biashara yangu idhihirike, pesa zangu zije kwa damu ya mwanakondoo, kwenye mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwenye mamlaka ya jina la Yesu, yaanze kuonekana, matukio yaanza kutokea kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote yaliyotengenezwa na Mungu, yoyote yaliyoumbwa na Mungu ili yakuvusha, aanze kudhihirika sasa. Nyota idhihirike, baraka zako zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo, maana ziko kwenye ulimwengu wa roho, tumezirudisha, zimebaki kwenye ulimwengu wa roho, lazima zionekane, lazima zionekane. Zikianza kuonekana, utashangaa utaanza kupata faida kwenye biashara, utashangaa ndoa yako itaanza kuwa na amani, utashangaa utaanza kupata tenda, utashangaa utaanza sasa, utaanza kupata pesa, utaanza kupata kibali mbele za Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi tumemlingana Mungu wa Israeli. Amebarikiwa, amebarikiwa mtu ule amfanyie Bwana wa Yakobo kuwa msaada wake. Sisi tumemlingana Bwana wa damu ya mwanakondoo kama Yabezi, tumemfuata damu ya mwanakondoo kama Yabezi, tumemfuata jina, tumelitia jina la Yesu Kristo. Sema, najenga maisha yangu kwa madhabahu ya damu ya mwanakondoo, najenga ndoa yangu kwa madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naamuru nyota yangu ing'ae in Jesus name. Naamuru matukio yaanza kutokea, matukio ya kupata kazi, matukio ya kupata mchumba, matukio ya utajiri yaanze kutokea. Biashara yangu naamuru ianze kupanda juu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru, jenga madhabahu, amuru nyota yako ing'ae. Jenga madhabahu, amuru nyota yako idhihirike, nyota yako ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ile roho ya hofu fyeka, vunja vipande vipande. Kama una biashara unaanza, unasema Baba, imeandikwa utabariki kazi ya mikono yangu. Nimeanza biashara, sitoaibika kwa damu ya mwanakondoo. Nimeanza ndoa, sitoaibika kwenye ndoa. Nimeanza mtaji, sitoaibika. Nimeandikwa kazi, sitofutwa kazi. Nitapata mtaji nijitegemee kwa damu ya mwanakondoo. Ndo nimeolewa, nakataa kuaibishwa, naamuru, najijenga, najenga, najenga, najenga kwa damu ya Yesu. Kwa Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Matukio yaanze kupata, matukio ya kupata kazi, matukio ya kuolewa, matukio yaanze kudhihirika. Yoyote aliyoandaliwa na Mungu kuvusha aanze kuja. Kuna uwezekano ameshikwa kwenye ulimwengu wa roho, anafaa kukuvusha, lakini sasa ameshikwa, aanze sasa. Nyota iking'aa lazima aje kwa damu ya mwanakondoo. Jenga ulinzi, alafu amuru nyota ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa Jehova, umeweka jiwe la thamani pembeni, jiwe la pembeni lenye thamani juu ya Sayuni, na yoyote atakayeliamini hatoaibika. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Imeandikwa Jehova, amebarikiwa mtu ule anayemuomba, anayemfanya Mungu wa Yakobo kuwa msaada wake. Tumekulingana damu ya mwanakondoo, tumekulingana katika jina la Yesu. Leo tunajenga madhabahu ya chuma, tunajenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, tunajenga na amuru nyota za watu zianze kung'aa, na amuru kazi yao ianze kung'aa, na amuru biashara yao ianze kung'aa, na amuru matukio, nasababisha matukio kwenye ulimwengu wa roho, nasababisha matukio kwenye ulimwengu wa roho, matukio ya kuwavusha, matukio ya kuwainua, maana imeandikwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo, unawainua wahitaji kutoka mavumbini, unawainua maskini kutoka njani, unawaketisha na wafalme. Leo kwa damu ya mwanakondoo najenga ulinzi juu ya watu hawa, najenga madhabahu, wanainuka, wanainuka kutoka kwenye mavumbi, wanainuka kutoka kwenye njaa, wanainuka, wanainuka kutoka kwenye ufukara. Nakataa ufukara kwa damu ya mwanakondoo, maana hiyo ufukara sio fungu lao. Nakataa magonjwa, nakataa umaskini, na fyekelea mbali, na vunjilia mbali roho ya umaskini, pasuka, na wajenga, na wajenga, na wajenga, na wajenga kwa ngome ya damu ya mwanakondoo, na wajenga kwa mwamba ya damu ya mwanakondoo. Ndoa zao nazijenga, biashara yao naijenga, maisha yao naijenga katika jina la Yesu Kristo. Na amuru nyota yao ing'ae. Yoyote awaye anayefuata nyota yao ili Baba aibe, na mkamata na mfyeka, fyeka, fyeka vipande vipande, na waapisha mizimu, na waapisha makuhani wa giza. Achia, achia roho ya ufukara naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanapata hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, popote utakapokanyaga na wayo miguu yao watamiliki. Leo wanamiliki magari, wanamiliki mashamba, wanamiliki ndoa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, ewe Baba mkuu wa Israeli, hautawacha miguu yetu songeze, utatulinda tuingiapo, utatulinda tutokapo kwa damu ya mwanakondoo, utatubariki tuingiapo, utatubariki tutokapo. Leo tunapata baraka za Ibrahimu, tunapata baraka za kumiliki mashamba, baraka za kumiliki kazi, baraka njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia kwenye wingu na kufyeka, anayeleta madharau na kupasua, anayezuia baraka zao na kuangamiza. Pasuka, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Leo nakataa, nakataa, hakuna uganga wa ufukara, nakataa, hakuna uganga wa kufungwa, nakataa, nakata kamba za magonjwa, nakata kamba za ufukara. Nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, nitapondelea adui zake, nitaponda mbele zake, wana ovu nitawafyeka na wafyeka, wana kula biashara na wapasua, wana kutafuna ndoa na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Bwana mkemea yule alaye, ule adui anakula kula biashara na kufyeka, ule adui anakuja kula ndoa na kupasua, yule adui anakuja na kamba za ufukara na kufyeka, mizimu ya ukoo na inyamazisha, na pasua pasua matumbo ya kuzimu inatapika, na fyeka miguu ya kuzimu haitafuatilia maisha yao, na pasua macho ya kuzimu haitaona biashara yao, na pasua mikono ya kuzimu na ikatakata, na ikatakata hiyo mikono ya kuzimu inayekula biashara, na ikatakata hicho kinywa cha kuzimu na kinyamazisha kinywa kinachonena ufukara na kinyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Na wakamata wachawi waliopata mali kwa njia ya kichawi na wapokonya, na wapokonya, maana ni haki yangu kutawala. Aliyepata mali na nyota za watu wao na wapokonya mizimu, na ipokonya mali hazina waliochukua kwenye ulimwengu wa roho, na ipokonya. Na amuru hazina idhihirike, na amuru gari idhihirike, na amuru biashara idhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, aliyekuja kula mali vunjika vipande vipande, aliyekuja kula ndoa na kufikilia mbali na kupasulia mbali. Hazina za gizani tunazimiliki, tunamiliki mashamba, tunamiliki gari kwa damu ya mwanakondoo, maana ni haki yetu kama watawala wa Bwana. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja kumfunga na kufunga wewe, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, aliyechimba shimo ataangamia kwenye shimo alilochimba, na kukamata mchawi wa ukoo, vunjika vipande vipande, na kukamata madevil worshiper, pasuka, achia, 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 achia ile misingi ya kuzimu na itetemesha, achia. Leo tunatoka, tunatoka kwenye kamba za magonjwa, tunatoka, tunatoka kwenye vifungo za ufukara, tunatoka. Nakataa, nakataa, nakataa kuacha nyota, nakataa, nakataa, nakataa kuacha toa. Tunatoka, tunatoka kama wana wa Mungu. Umaskini sio fungu letu, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika Vipande vipande, roho itokaye kuzimu iletaye magonjwa, roho itakaye kuzimu iletaye kansa, roho itokaye kuzimu iletaye ufukara, na ikamata na ifyekelea mbali mizimu, na ikamata, pasuka vipande vipande, wanadamu wasio na mwili na wakamata, vunjika, wanaosoma nyota na wakamata, pasuka, wanaovaa hirizi na wakamata, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Naeka ulinzi juu ya watu hawa, naeka ulinzi wa moto, naeka ulinzi, maana imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli. Mimi ndio Zerubabeli leo, watu hawa ndio Zerubabeli, hao ndio vikinga vya moto, vinateketeza kulia, vinateketeza kushoto. Ewe joka unayofanya kazi nje kuleta ufukara na kufyeka, ewe shetani unayefanya kazi nje kuleta ufukara, pasuka. Ewe shetani uliyejificha kwenye mapango, ewe shetani uliyejificha kwenye chini ya mti, ewe shetani uliyejificha kwenye choo, ewe shetani unayevaa umbo, ewe mchawi unayevaa umbo la nyoka, unayevaa umbo la mjusi na kukamata, vunjika, vunjika, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 na vunja kila ndoa ya kishetani, na tapisha vyote vilivyoingizwa ndani ya watu hao, na ng'oa zile roho za kuzimu, na zifyekelea mbali, na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya watu hao, wanapata uhuru waingiapo, watapata uhuru watokapo. Na pasua roho ya mizimu, na pasua kafara za kuzimu, na pasua kafara za ukoo, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Nimeomba haya kwa kuamini, amen. In Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, uko huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ameachia ndoa, ameachia biashara, mali dhihirike sasa kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka, nafuta kila alama itokaye kuzimu, alama ya ufukara, alama ya familia ya ukoo, naifuta alama iliyotengenezwa kuzimu, naipasua vipande vipande, alama iliyotengenezwa ya umauti, naifyekelea mbali, maana tuko na alama za damu ya mwanakondoo. Milini mwetu tumevaa chapa za damu ya Yesu, alama zote za kuzimu nazifutilia mbali, nazifyekelea mbali, naziteketeza alama za magonjwa, naziteketeza alama iliyotengenezwa kwenye upango za kuzimu, nazifyekelea mbali, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, maana tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Nimeomba haya Baba kwa kuamini, amen. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Leo matukio yaanze kuonekana sasa. Sisi tunasema, tunasema na kutenda. Biashara lazima ikue kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna vile utaanza biashara ianguke, na kataa, na kataa. Hakuna vile utaolewa uachwe kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna vile, hakuna vile, hakuna vile eti wewe umeumbiwa uteseke. No, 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 no. Hakuna vile kwa damu. Wewe ni mmiliki halisi kwa damu ya Yesu. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo.